Yes, ni kwa mara nyingine tena, karibu tuangazie taarifa kutoka katika nchi ya Korea ambapo taarifa kubwa zaidi ni kwamba Korea ya Kusini imesema rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huenda ameamuru maafisa wasiopungua 30 na serikali kunyongwa baada ya mafuriko makubwa iliyosababisha vifo vya maelfu ya watu nchini humo. Televisheni ya Kusini ya Chosun imeripoti jana Septemba 3, 2024 kwamba mamlaka ya Korea Kaskazini iliwaamuru kati ya watu 20 hadi 30 adhabu ya kifo mwezi uliopita kwa kushindwa kuzuia athari za mafuriko hayo mabaya. Ingawa ni vigumu kujua maelekezo ya kina kutokana na usiri uliokithiri wa nchi hiyo, shirika la habari la nchini humo KCNA limeripoti kwamba Kim aliamuru mamlaka kuadhibu vikali maafisa hao baada ya mafuriko makubwa katika mkoa wa Chang'an karibu na mpaka wa China. Vyombo vya habari vya serikali ya nchini Korea Kaskazini viliripoti kuwa mvua kubwa ilionyesha mwishoni mwa mwezi Juni iliacha zaidi ya nyumba 4,000 pamoja na majengo mengine pamoja na majengo mengi ya umma, miundombinu, barabara, reli zimejaa maji katika mji wa kaskazini magharibi wa Sinuiju na mji jirani wa Uiju. Bwana, hiyo ni Millard Ayo Updates na hii ni Bahigeze TV.